Waziri wake. Sasa kama akiwa sio mbunge aliweza kusimama kumpinga waziri bila kujali gharama zake, akiwa mbunge ataweza kufanya makubwa kiasi gani? Wangapi wanasema Shingo Bakari Shingo ndio mbunge wa jimbo hili la Ukonga? Wanyooshe miguu, wanyoshe mikono juu juu juu. Bado sijaona mikono, sijaona mikono. Taifa la wote, taifa la wote, taifa la wote. Shingo mbunge sio mbunge, Shingo mbunge sio mbunge. Ndugu Bakari Shingo, karibu uzungumze na wapiga kura.
Asante sana kiongozi mstaafu wa chama. Asante sana wana Ukonga. Asanteni. Sisi wana Ukonga, ndugu yangu kiongozi mstaafu wa chama, tunasema kijana Slaa hatumkatai kwa rangi wala kwa kabila. Tunamkataa kwa sababu tulimpa dhamana ya ubunge na miaka 5 imefika hajarudi. Yeye kama angekuwa bize sana basi bize ungeendelea hadi kipindi hiki cha kampeni. Ndugu zangu, maneno mengi kiongozi wangu mstaafu wa chama amezungumza. Na mimi sasa nikizungumzia mambo yanayotuhusu wakazi wa jimbo la Ukonga. Ndugu zangu wana Ukonga wenzangu, ninawaomba sana tarehe 29 tujitokeze tukapige kura na mnichague kuwa mbunge wa jimbo la Ukonga. Mgombea wa Chama cha Mapinduzi ndugu Slaa, kabla ya kumpa miaka 5 ya ubunge tulimpa miaka 5 ya udiwani wa kata ya Gongo la Mboto. Lakini baadaye akapata nafasi kuwa meya wa jiji letu la Ilala. Ndugu zangu watu wa Gongo la Mboto, tunawaambieni watu wa jimbo zima la Ukonga kwamba hakutujibu na hakutulipa yaliyo mema alipokuwa diwani wa kata yetu ya Gongo la Mboto. Na sasa akapata ubunge, vivyo hivyo akaingia mitini kana kwamba hajui fadhila za kupewa ubunge. Leo hii anarudi. Mimi naishi jimbo letu hili la Ukonga, nina makazi jimbo la Ukonga kwenye kata ya Gongo la Mboto na kata ya Pugu. Nayajua matatizo yetu, sisi ni watu wa jamii yetu hii, tunaishi pamoja. Mbunge huyu Jerry anaishi Masaki na ndio maana ameshindwa kujua shida zetu. Ndugu zangu, nakuhakikishieni, kama angekuwa ni mbunge anajali maslahi ya watu wake, angeweza kujua kwamba kando ya barabara ya lami barabara zimekatika. Angeweza kujua mmomonyoko wa ardhi unaotokana na maporomoko ya maji yalivyoathiri makazi yetu. Lakini kwa kuwa hajui, haijapata kutokea katika kipindi chake chote cha miaka 5 kuzungumzia changamoto zetu wakazi wa jimbo la Ukonga. Ndugu zangu, kuna kitu kinaitwa mfuko wa jimbo. Jimbo la Ukonga kabla hajakatwa lilikuwa linapata zaidi ya milioni 90 kwa miezi 3. Ndugu zangu, nahitaji mbunge mwenye roho mbaya. Kama mbunge aliyemaliza muda wake ndio pekee anaweza akatumia pesa hizo peke yake. Lakini niaminini, milioni 90 ukizigawa kwa miezi 3, milioni 97 ni wastani wa zaidi ya milioni 32 kwa mwezi. Na hii pesa haimo kwenye mshahara wa mbunge wala haimo kwenye posho ya mbunge. Hii pesa ni pembeni kabisa na ni pesa maalumu mbunge anawekewa kwenye akaunti yake kwa ajili ya kuamini kwamba anaongoza jamii, ambapo anapofanya ziara kuja kwenye makazi yetu, kukutana na makazi mbalimbali na wakazi mbalimbali wenye shida tofauti tofauti, fedha ile kazi yake ni kutekeleza yale maombi yasiyozidi milioni 32 kwa mwezi. Kama angekuwa muungwana, tunaamini milioni 32 kwa mwezi mara miaka 7 ana zaidi ya bilioni 1. Pesa ambayo kama angekuwa na nia njema kuitumia katika jimbo letu hili, maana yake ni kwamba leo tungezungumza kwamba Jerry ametuachia kivuko, kwamba Jerry ametuongezea madarasa, kwamba Jerry amedhibiti michango holela mashuleni. Ndugu zangu, Mimi nimepata kuwa mwenyekiti wa mtaa wa Gongo la Mboto, nafasi ndogo sana, na nilifanyia ile kama majaribio kwamba shida ni nini tunapochagua viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Nikasema nifanye majaribu kwa kuchukua mtaa mdogo tu wa Gongo la Mboto, ambao wakati huo hoja yetu watu wa Gongo la Mboto ilikuwa maji. Nikachukua mtaa ule nikapewa mwenyekiti wa mtaa ndani ya miaka miwili.